Huu ni mwezi wa ibada, kwa hiyo ni mwezi ambao tutakuwa tunafunga siku ya Jumatano na siku ya Jumamosi kwa ajili ya kujipandia mema, kujipandia maisha yaliyo ya baraka, maisha ya kusonga mbele na maisha ya maendeleo. Kwa hiyo haya mapando tunayapanda mwezi huu wa 9, ambao kwenye majira ya pili tunasema ni mwezi wa ibada. Kwa hiyo lazima tutembee kiibada ibada. Kwa wale ambao hatukuwepo, tuna somo ambalo tulianza, tunasema nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Tunaangalia sehemu ambayo inasema saa na majira ya uponyaji wako. Saa na majira ya uponyaji wako, au saa na majira ya kupona. Kila mmoja hapa anahitaji kupona. Kila mtu kwa sehemu yake. Mwingine ni ugonjwa, mwingine ni uchumi, mwingine ni afya, mwingine anatakiwa ashinde kesi mahakamani, mwingine upako, mwingine familia imekaa vibaya, inatakiwa iponywe. Kwa hiyo uponyaji kuna saa yake ya kuumbiwa uponyaji, lakini pia kuna saa yake ya kutengenezewa uponyaji. Funga macho yako, funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya mawasiliano ya audio na ya video na ya kule YouTube na kila mmoja ambaye muda huu anatufuatilia. Baba, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, tuyasikie maneno yako na yatutie nguvu na yatufungue nguvu za giza, majini, mapepo yanayozuia kutokuelewa ili watu wasielewe, na ondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu za giza ambazo zinakata mawasiliano na ziondoa kwa damu ya Yesu. Baba, naomba Roho Mtakatifu akakae juu yetu akitufundisha na kutuelekeza. Haleluya, amen. Kwa hiyo basi tunaendelea. Jumatano tuliangalia sehemu ya kwanza kwamba saa na majira ya uponyaji, utaanza kuona nini? Uwepo. Utaanza kuona uwepo. Mungu ili akuponye anakuletea uwepo. Uwepo wa nani? Wa mtu. Uwepo wa nani? Wa vitu. Yaani watu wa Mungu wanakujia sasa. Kwa hiyo watu wote ambao hawapigi hatua au hawafanikiwi, ujue kuna uwepo wako nao. Kuna watu wako na wao, na hao watu ndio wanaofanya mtu haufanikiwi, haupigi hatua. Wako watu. Sometimes pia wanaweza wasiwe watu, vikawa ni vitu. Kuna vitu vipo. Sometimes tena pasiwe vitu, yakawa ni baadhi ya mambo fulani fulani uko nayo, uwepo na kuzuia. Lakini pia tukaangalia na sehemu ya pili ambayo inahusu mahusiano. Naomba leo nirudie kuanzia hapa na kuendelea. Bwana asifiwe sana. Tunapotaka kupona, tunapotaka kupiga hatua na kufanikiwa katika maisha, jambo la tatu, lazima tutengeneze mahusiano yetu na Mungu. Narudia tena, Mungu hamfanikishi kila mtu. Mungu hamponyi kila mtu, maana waombaji ni wengi, wanaosali ni wengi, wanaofunga tuko wengi, lakini wanaojibiwa maombi ni wale wenye mahusiano yao mazuri na Mungu. Hata pia shetani ni hivyo hivyo, na yeye pia hamsaidii kila mtu. Shetani naye vivyo hivyo, hampi pesa kila mtu, isipokuwa yule mwenye mahusiano mazuri na shetani. Hata pia katika ndoa, familia, undugu, ujamaa, urafiki, ni hivyo hivyo. Tunasaidiana vizuri kwa sababu kuna mahusiano tuko nayo. Kwa hiyo saa na majira ya uponyaji ni saa ambayo Mungu anaanza kujihusisha na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni kujihusisha. Naomba kabisa mnisikilize vizuri hapa. Mahusiano ni kujihusisha. Mimi nina mahusiano na Tanzania. Kwa nini mimi najihusisha na Tanzania? Kwa hiyo Tanzania ni rahisi kunisaidia, maana mimi najihusisha Na mambo ya Tanzania. Kwa hiyo mafanikio yapo kwenye kujihusisha. Mimi leo hii nataka labda mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda, labda awe rafiki yangu, labda awe jamaa yangu, au labda anisaidie. Jambo la kwanza lazima nitengeneze mahusiano na yeye. Na natengenezea wapi? Naanza kujihusisha na mambo yake. Yeye atake asitake, atakuwa tu rafiki yangu pale tu ambako najihusisha na mambo yake kwa uzuri, sio kwa ubaya, kwa uzuri, automatic tu atakuwa tu rafiki yangu, maana mimi na yeye tuna mahusiano. Kwenye nini? Kwenye kujihusisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata na Mungu pia ni hivyo hivyo. Ili amsaidie mtu, kitu cha kwanza anaangalia huyu mtu, je, ana mahusiano na mimi? Yaani anajihusisha na mimi? Elia anajihusisha na mambo ya Mungu. Zawadi anajihusisha na mambo ya Mungu. Mama Sesi anajihusisha na mambo ya Mungu. Pale tu ambako anajihusisha, hapo ndio kuna mahusiano. Unaelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kufanikiwa ni kujihusisha. Kwa watu ambao hawajihusishi na mambo ya Mungu, Mungu naye pia hana muda nao. Ndio maana kujihusisha na mambo ya Mungu, Mungu naye pia anahusika na mambo yako. Ukijihusisha na vitu vya kimungu na matukio ya kimungu, Mungu naye pia atajihusisha na matukio yako. Ilikuwa uibiwe, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajihusisha na mambo ya Mungu, Mungu naye anaingilia kati, naye pia anajihusisha, haibiwi huyu mtu. Nielewe. Kila mtu ana sifa za kuibiwa. Kila mtu ana sifa za kuibiwa, kutapeliwa. Kwa nini? Mwanadamu hajui kila kitu. Kila mtu ana sifa ya kupata ajali. Kila mtu ana sifa ya kupata nuksi, mikosi, balaa, yani anazo hizo sifa. Lakini Mungu anakuepusha. Kwa nini? Kuna mahali wewe na Mungu mnashirikiana. Yaani wewe kuna mambo ya Mungu unajihusisha. Kwa mfano katika uchumi tuna Wakristo wengi sana. Watu kabisa ni waombaji wazuri mpaka kabisa wananena kwa lugha, lakini kwenye engo ya uchumi hawajihusishi na formula ya Mungu ile ya utoaji zaka ile. Juzi mpaka nikaamua nifanye video niweke huko kwenye mtandao wa YouTube, maana simu zimekuwa nyingi, napigwa simu na watu wengi sana. Mtumishi, uchumi na madeni, mtumishi, kazi inaharibika, mtumishi. Ikabidi nifanye video niweke ile formula ya utoaji. Kwa jamani, mwataka katika uchumi ufanikiwe, formula ndio hii hapa, mjihusishe na haya mambo hapa. Maana mimi ni mtu tu, mimi mwanadamu tu, mimi ni sasa na konda au mpiga debe kwamba nampigia debe Mungu, lakini mwenye kuponya sio mimi, mwenye kuponya ni Mungu. Sasa huyu Mungu anataka hivi ili akuinue. Mungu anataka hivi ujihusishe na mambo haya sasa. Haya mambo ukianza kuingia pale, Mungu naye ndio anakusaidia sasa. Nikaweka kule video sasa. Kwa hiyo wakinipigia simu naambia kaangalie ile video kwanza, alafu ndio urudi. Unipigie simu tuangalie sasa unatembeaje. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia hata ukiangalia tu, angalia watu wote wenye shida za uchumi, Mkristo yoyote mwenye shida ya uchumi, angalia hajihusishi na utoaji zaka. Mkristo yoyote. Hata pia wachungaji, kuna mapasta hawatoi zaka. Cheki hali zao, hawana hata viatu. Unamkuta pasta kabisa mzima, mchungaji anachunga watu 100, ana hali mbaya, masikini, hana hata suruali, hata kiatu hana, ni mchungaji huyo. Chunguza huyu pasta, hatoi zaka, hajihusishi na mambo ya kimungu ya kiuchumi, hajihusishi. Kweli anaombea watu wanapona, watu wanafunguliwa, lakini yeye ana hali mbaya. Kwa nini? Hajihusishi. Mnanielewa? Bwana asifiwe. Wewe usikimbilie kuomba mpaka kichwa kipasuke. Kimbilia kujenga mahusiano na Mungu. Unayajengea wapi hayo mahusiano?
Unajenga na watu wa Mungu wa kweli, sio wa mchongo mchongo, si hawa wauza mafuta, si hawa wanauza maji, wanaouza udongo, wakina Mwamposa hawa. Unajihusisha na watu wa hovyo, watumishi wa hovyo, wakina Mwamposa hawa, kwa sababu kwenye Biblia Mungu hajawahi hata siku moja. Okay, nyinyi mnajua, si ndio? Yesu hajawahi kuuza maji, si ndio? Basi tumwache Yesu, twende Agano la Kale. Musa hajawahi kumponya mtu kwa kuuza kitu, kwamba maji ni haya nimeuza, maji haya 1000 akatumie. Kwenye Biblia haipo, wa mchongo hao, wanataka ushtuke. Haleluya. Huyu mtu amesema kwa Mwamposa mwaka wa 5 huu, lakini shida ni zile zile. Kwa nini? Amejihusisha in a wrong place, kajihusisha mahali pabaya. Mnanielewa? Haleluya. Kabisa amesema. Naomba tu niongee tena na leo nigusie tena hichi kitu. Kabisa amesema, njooni kwangu enyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na pia sema hivi, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, jifunzeni kwangu. Wewe unaenda huko unapewa mzigo lizito. Kanisa ina michango lukuki. Yaani kanisa 90% ya kanisa au 90% ya mahubiri ni michango tu. Jamani, tunakununua gari la mchungaji hapa. Hapa kuna kiwanja cha kanisa, hapa kuna ujenzi wa hiki. Michango mpaka watu wanakimbia kanisa. Kwa nini? Kanisa limejihusisha na mambo ambayo sio ya Mungu. Unanielewa jamani? Haleluya. Kwa hiyo Mkristo anakuwa na mizigo mizito. Kabisa amesema ombeni lolote kwa jina langu Yesu. Wewe unaomba kwa Maria, umejihusisha na mtu ambaye siye. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Yaani ukiona haufanikiwi unajihusisha na nani? Ukiona upige hatua, angalia, cheki engo ya mahusiano. Okay, ondoka kwenye mambo ya roho, njoo kwenye mwili. Hivyo hivyo mambo haiendi, angalia nani uko na nani, mahusiano yako na huyo mtu yako engo ipi? Jamani, na haya ninayowaambia hata mimi ndo nafanya na mimi ndo napiga hatua hivyo hivyo, nasonga mbele. Kwa nini? Mahali ambapo huwa narekebisha mahusiano tu, mahusiano tu. Kuna watu kabisa mna mahusiano mabaya, si uyaondoe, si uyaache au rekebisha. Kuna watu duniani mnatakiwa tu muhusiane kwenye hela tu basi, usiingize mengineyo. Kuna kauli moja ya mtandaoni nasema emotion damage. Nafikiri mnafahamu hiyo kauli eh? Wale wa TikTok kule anasema emotion, yani kwamba hisia zimeharibiwa. Biashara yoyote ile, biashara yoyote ile, msingi wake ni emotion, ni hisia. Nisikilize wote hapa ambao mnafanya biashara au mna mpango huo. Biashara yoyote ile, msingi wake wa kwanza hisia. Nasikia hisia zipi? Iko hisia ya kibiashara ya kufaidiana. Kaingize hisia zingine pale uone unafukuza wateja. Kwa mfano, mimi nafanya biashara yangu vizuri, labda nauza mihogo au nauza maandazi au nauza magari mfano, sawa eh? Mimi kweli nimeokoka, nampenda Yesu, lakini wateja wangu wanaokuja au wateja ambao watakuja ni wa dini zote. Unaelewa vizuri eh? Naenda kwenye biashara eti mimi Mkristo kamili na msalaba mkubwa nimening'iniza hapa hapa. Emotion damage. Wanaokuja wao sio Wakristo, wakiona msalaba hawaji tena. Unawafungulia. Kuna wamama akili hawana, anafungulia safina dukani. Wewe akili huna wewe, kwa sababu hao wateja wako wengine sio Wakristo, si ndio? Kuna mtu kabisa ameshafundishwa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, wanaoabudu kwa Yesu ni usanamu, kafundishwa hivyo. Wewe umemfungulia kwenye duka eti wewe umeokoka, unafungulia safina pale, redio ya Injili.
Anakuja mtu anaangalia emotion damage, anajisikia vibaya, duka lingine. Kwa nini? Umemfukuza mwenyewe. Au labda ni Muislamu, labda anauza labda pale biashara, anaweka kasida pale, kasida pale inaimba. Na kuja Mkristo ambaye nimejawa na Roho Mtakatifu kabisa, nishaaminishwa, naenda pale naikuta kasida inaimba, siingii tena, nimeishia. Kwa nini? Mwenye duka amejihusisha na imani za nini? Za kidini, wakati wateja wake hawana udini. Mnaelewa vizuri eh? Ndio maana kufeli kwa mtu, angalia amejihusisha na kitu gani. Au mwingine kabisa anafanya biashara, anaingiza watu pale, anakuja kabisa mtu labda amekaa pale anatia story, kumbe huyu mtu hapa mtaani wanamchukia. Wewe umeweka hapo ni rafiki yangu huyu, mmekaa mnazoa story kwenye business, watu hawampendi. Wakija watu anaondoka, hapa siingii, hapa siingii, siingii. Kwa nini? Huyu mtu kajihusisha na mtu wa hovyo. Hey, nanisikia? Haleluya. Kwa wakati mwingine kufeli kwako wala sio Mungu, wewe mwenyewe maarifa huna. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine kabisa wanapendwa na ulimwengu. Ukimweka ndio wateja wafanyaje? Wanakuja, muweke. Muweke. Nafikiri hata nyinyi mnafahamu kule kwenye mtandao watu wanafanya matangazo, si ndio? Kuna mabwana wawili. Mmoja anaitwa nani yule? Baba Levo, si ndio? Mnafahamu eh? Wanampa matangazo. Kwa nini? Tanzania imefanyaje? Imempenda. Kwa yes? Wakina Joti wale. Kwa nini wanapewa bwana biashara yangu mtangazie? Kwa ulimwengu au Tanzania imempenda. Kwa hiyo unajua huyu mtu nikimpa huyu mtu tangazo langu watu watalipokea. Kwa nini? Aina ya mtu anayempa tangazo Tanzania ifanyaje? Inamkubali. Naelewa vizuri eh? Wewe unajihusisha na nani? Una mahusiano na nani? Kuna watu ukiwa nao tu wanakuletea mema. Wengine ukiwa nao tu mikosi, balaa, nuksi. Ndio maana wanawaambia ukiona kupiga hatua angalia uko na nani. Mnisikilize, hata pia makanisa haya tunayosali haya makanisa haya, haiwezekani wewe unakaa kanisa, upo kanisani miaka 5, maisha yako yako vile vile, hakuna shida, kuna tatizo. Juzi na jana ndio kana naongea na watu wawili wako dhehebu fulani hivi, nikamwambia unasali wapi? Akaniambia dhehebu fulani. Ah, sawa. Hali yangu mbaya ya uchumi. Nikamwambia okay, ni sawa. Unasali wapi? Sehemu fulani. Una muda gani hapo? Na miaka 5. Nikamwambia ondoka hapo, toka hapo, au tafuta mahali pengine pa kutoa zaka yako. Haiwezekani upo kwenye dhehebu unatoa zaka kwa uaminifu tena iliyo kamili, alafu eti maisha yako ya uchumi ni magumu. Hiyo madhabahu ina shida. Yawezekana hawa watumishi kweli labda ni wa Mungu, lakini matumizi ya hiyo zaka yatumiwa nini vibaya. Kwa hiyo Mungu anafunga watu wasibarikiwe. Nanaelewa jamani? Nanaelewa vizuri? Yaani ni marufuku sana kutoa zaka kwenye dhehebu lolote ambalo uko wewe, mtu wa YouTube, kwenye dhehebu lolote lile ambalo uko umetoa zaka zako mwaka mzima, hauna aina yote ya maendeleo. Toka hapo, toka, tafuta eneo lingine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mahusiano, unajihusisha na nani? Nani ambaye wewe uko naye? Sasa nini maana ya kujihusisha? Kujihusisha maana yake si kuhusika, eh? Si ndio eh? Mwalimu, si ndio? Kuhusika. Kuna mahali na wewe unafanyaje? Unahusika. Kwa kumbe mtu ambaye amejihusisha katika kuhusika kwenye vita, na hii vita ni ya kwake, si ndio? Ukijihusisha na mtu wa vita, maana yake vita yake si ya kwako, si ndio hivyo? Maana yake lazima ujitoe katika hiyo vita. Okay, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu anajenga mahusiano yake na duniani kwa njia gani? Hiyo ni njia ya mwanaye. Alafu mwanaye akampa jina la kwanza Yesu, la pili Emmanuel, si ndio? Tafsiri ya Emmanuel ni Mungu pamoja na sisi. Kwa njia gani? Kuna mtu katikati hapo anaunganisha Mungu na watu. Huyo mtu ni Emmanuel. Unaona eh? Unaona hapo eh? Kwamba kuna jinsi Mungu akitaka kuinue anakuletea mtu ambaye atakuconnect, atakuunganisha. Uko hapa kwenye laana, baraka iko hapa, huwezi kufika. Anakuja mtu sasa anaitwa Emmanuel, anakaa hapa katikati, anakuchukua kwenye baraka. Unaona eh? Mahusiano ya kutolewa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa njia gani? Bwana amemtoa mwanaye. Kuna eneo ili ufanikiwe, lazima ukubali kutoa au ujitoe. Yaani mnisikilize jamani, mnisikilize hapa. Hizi ni formula, hizi ni kanuni. Ukizikosea lazima uwe na hali mbaya ya uchumi, hali mbaya ya maisha. Sababu hizi ni formula ameongea mwenyewe. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna mtu atakaa hapo ili akuunganishe, akufanyie connection, utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Sometimes sio mtu, ni vitu vya kimungu vinakaa hapo, vimetolewa. Bwana asifiwe sana. Sadaka unayotoa ile pia huwa nini? Ni connection. Ukiweka mahali hivi, maanake ni uunganishwe kutoka kwenye laana utolewe huko, utoke kwenye nini? Kwenye baraka. Nini ambacho inakuunganisha? Ile hazina. Bwana asifiwe sana. Hebu naomba niongee kibinadamu. Sawa eh? Hebu kila mmoja hapa vaa viatu, wewe ni mzazi, sawa eh? Alafu chukulia hivi, una watoto kama 6 au 7. Unasikia eh? Yaani fanya hivi, fanya hivi. Jifikirie sasa hivi, wewe ni mzazi, sawa eh? Alafu watoto wangapi? 6 au 7. Sawa sawa eh? Sio mmoja. Kama una mmoja hiyo acha kwanza. Fanya una watoto wangapi? 7. Hata watano sio mbaya. Sawa eh? Alafu wewe ni mzazi sasa, wataka ku left kuondoka duniani. Bwana amekuita. Kwamba mwanangu, nataka nikuchukue sasa, uje nyumbani kwangu, sawa eh? Alafu Bwana amekupa mzigo, amekupa pesa au mali. Sawa sawa eh? Katika hawa watoto 7 utampa nani? Hebu sema vizuri. Sema vizuri.
Nitampa yule anayejihusisha na mimi.
Sawa. Yule ambaye nini ana mahusiano nani na yeye. Sawa eh? Mwingine jaribu tu, jaribu tu. Vaa viatu, wewe ndo mzazi sasa hapo. Wataka utoe urithi kwa watoto wako, wewe unaishia, unawaacha. Unampa nani? Katika watoto wako 6 au 7 unampa nani? Maana wewe ni mzazi. Kwa maana jinsi hii mimi mzazi natoa mzigo. Natoa fedha, natoa mali ili kila aaminie watoto wako wao na uzima wa milele. Unampa nani? Maana Yesu, maana Mungu ana watoto wengi, si ndio? Kuna wenye uhai wanne wapo, si ndio? Kuna malaika wapo, ana watumishi wake wengi sana. Anampa nani? Akampa Yesu. Kwa nini Yesu? Kuna mmoja hapa amenijibu kwenye mtandao kwamba kwa sababu ya mahusiano. In short, mtoto anayejihusisha na wenzake ndio tutakafanyaje? Tukampa. Kwa nini? Huyu hata kula mwenyewe, atagawa kwa wenzake. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Yaani mimi ni mzazi na watoto 6 na left hapa, na wote hawa ni wanangu, hata kama ni wabaya, lakini wai ni wanangu, si ndio? Na angalia hivi hivi, je, nikiondoka hawa wanangu watapotea au watabaki? Watabaki. Kwa nini? Unajua nikimwangalia huyu, nikiacha mzigo kwa huyu, hata waacha hawa wenzake. Kwa hiyo mzigo unaenda wapi? Kwake. Ili iweje? Awatunze wengine. Lakini kuna kengine ambako yeye huwaga akipata ni zake mwenyewe tu, hajali wenzake. Unampa huyo. Umeona? Maana huyu mmoja yeye hajihusishi na wenzake, ila kuna mmoja yeye anahusika na wenziwe.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wapeni akili wazazi mlioko hapa. Msitake tu urithi ovyo ovyo. Na wapeni akili wazazi wote mlioko hapa, huduma ya Kristo kwenye audio, kwenye video na kule. Bwana amekubariki na mali. Usigawe ovyo ovyo, angalia yule ambaye anajihusisha na nini? Na wenzake. Kuna Mchaga mmoja hapo mahali fulani alikuwa ana mafuso yake, anachukua ng'ombe kule juu, anasusa kule himo anauza. Yule baba alipokufa tu, mistake ambayo alifanya, alipa mtoto ambaye okay. Tunapoongea leo hii, mafuso yote yale yamekufa, yote yamepotea yote. Alafu angalia, kuna kamoja ambako alikadharau, ambako ndio kana mahusiano na familia, ndio ambako kakaanza akapambana mpaka ndugu zake wamepata vizuri. Kamoja tu ambako mzazi alikadharau, lakini kwenye kuna shida hii kapo, kuna msiba kameenda, kuna sijui mwenzao anaolewa, yeye ndio wa kwanza, jamani tusaidie hapa, huyu yuko bize bize. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, unataka kufanikiwa, jenga mahusiano, usitafute hela, tafuta mahusiano ya nini? Ya kifedha. Hivi lakini mnanielewa? Lakini sijui mnanielewa nayeongea hapa? Yaani Watanzania wa leo, Wakristo wa leo wanafukuza hela hivi kwa spidi. Hawajui kwamba hizi fedha zipo wapi? Kwenye mahusiano. Mimi wakati nimeenda kule kusoma mambo haya ya uchungaji, pastor yule akawa anatufundisha jinsi ya kupeleka injili. Mimi injili yangu haiendi kama wengine hawa, eti ya injili ya nyumba kwa nyumba. Mimi sifanyagi hivyo vitu. Kwa nini? Nimefundishwa kwamba injili ni viwango. Unaenda wapi? Injili ambayo sio ya laana. Kuna injili ya laana mama sisi. Tunajua ile injili eh? Umeingia nyumba kwa nyumba, umekuta watu sio, wamekutukana. Umeingia vibaya, mara maji ya ukoko. Fwa, unayo usoni. Injili za laana hizo. Lakini injili ya baraka ni injili ya wapi? Mchungaji, injili ya nini? Ya mahusiano. Kwamba injili ambayo haina jasho inapitia nini? Inapitia mahusiano. Hebu hapa niongee na wachungaji. Hebu niongee na pastors ambao muda huu mnanisikiliza. Mpo kule Mtwara, mpo kule Masasi, nyie wachungaji, injili ambayo ya baraka ni injili inapitia nini? Mahusiano, sio ya mtaa. Hiyo injili Yesu pia ni hivyo alifanya. Wakina Petro ni hivyo hivyo. Narudia tena, narudia tena, mnisikilize. Mapato na kufanikiwa, mafanikio pia kwenye mahusiano. Wenye mahusiano mazuri na rais ndio mawaziri. Wewe piga kelele mtaani, wewe imba huko kwamba Mwigulu, Mwigulu, Mwigulu anajua mahusiano yangu mazuri na mama. Weka mtaani imba, lakini yeye anajua kumshikilia mama. Makonda akaleta habari za Magufuli. Kaa benchi kwanza, utulie hapo. Kaa utulie. Kwa nini? Mwenye nchi anaangalia nini? Mahusiano. Wale ambao tayari wanajitoa na yeye ndio wanachagua, wewe waziri wa hapa, wewe nani, mkuu wa mkoa wa wilaya. Mahusiano. Nenda angalia wale wote ambao kija nini ule nini mkeka, si ndio? Wako nje, kaangalie mahusiano yao na mkuu wa nchi sio mazuri. Out. Kwa nini? Mkuu wa nchi ana malengo yake ya kinchi yaende, wewe wanaletea malengo yako binafsi. Kaa nayo kwanza huko. Nataka mtu ambaye atajihusisha na malengo yangu ya nchi. Oh, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Marafiki uliokuwa nao, ndugu uliokuwa nao, wanajihusisha na nini kwenye maisha yako? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio yako wapi? Kwenye nini? Tujibu, kwenye nini? Hamna sauti. Kwenye nini? Kwenye mahusiano. Usifukuze mali. Kuna mtu ana mali tayari anazo, jenga kuhusiana.
Sio tu uende maana Wabongo wanajua kupiga Kiswahili, Wabongo wanajua kuongea, sio mahusiano ya kuongea. Bwana mkuu, mkurugenzi, mbongo anakupanga hapo, mkurugenzi, baba, kumbe hata mkurugenzi wewe huna. Mkuu, mheshimiwa, alafu wewe hata udiwani huna, hata ubalozi huna, mheshimiwa. Watu ambao wamejenga mahusiano, angalia, kuna vitu wamepeleka kwa huyo mtu, wamepeleka, ameweka kitu fulani pale, aidha ni fedha au ni mali au ni imani yake ameweka pale kwake, na huyo mtu anapokea ile hazina, aidha ni imani au ni anapokea pale. Bwana asifiwe sana. Kuna viongozi wa nchi mmeona leo hiyo wametolewa, si ndio? Watarudi. Watarudi. Kuna mmoja kabisa nimemuona anatengeneza mahusiano, yani anayajenga kwa spidi kali sana. Wamempiga nje, sasa hivi anatengeneza kwa spidi kali, kwa spidi mno. Atarudi. Sasa umeshamjua. Aina tumwache. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu la ili uweze kufanikiwa. Jambo la tatu ni nini? Wokovu. Wokovu. Bwana asifiwe sana. Saa yako ya uponyaji na saa yako na majira yako ya uponyaji yapo kwenye nini? Wokovu. Kuna story nafikiri mnaifahamu ya mtu mmoja anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, akasikia Yesu anakuja, akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu. Yesu naye kweli kweli akamuona Zakayo. Akamwambiaje? Zakayo, shuka mtini, maana leo anasema wokovu mfaje umefika kwako. Kwa hiyo Yesu alipomuona Zakayo, Yesu akauona wokovu. Sawa sawa eh? Zakayo akaandaa chakula vizuri, akaingia Yesu na watu wake pale. Baada ya pale, Zakayo akachukua mali zake akagawa kwa masikini. Alafu akamwambia hivi, wokovu umefika kwako. Nani amepeleka wokovu? Nani amepeleka wokovu? Sema tu Yesu. Yesu. Zakayo amekaa kabisa, sio Zakayo huyu wa nani? Wa Kenya Ruto, Zakayo wa kodi yule, tena naye yule. Haleluya. Kwa hiyo Zakayo wokovu ukaingia nyumbani kwake. Kwa nini? Kuna mtu ameingia pale. Narudia tena. Kuokolewa, wokovu ni kuokolewa. Kuokolewa maana yake ni kuondolewa kwenye shida zako, matatizo yako, maumivu yako, mateso yako. Ili hapo utoke, lazima aje mtu akuokoe. Mungu anataka aokoe ulimwengu, akaleta mtu ili aje aokoe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo niishie hapa. Hii ya wokovu nafikiri nitaongea vizuri Jumaa ngapi? Jumatano. Nitaongea vizuri. Ila leo nataka tushughulikie mambo hayo ya mahusiano, tukate mahusiano yaliyo mabaya. Naomba tu leo niishie hapa. Lakini ambacho nataka nikuachie kwenye hili jambo la ngapi, naomba leo wanaokupandia miba Bwana ashughulike nao. Wanakupandia miba kazini kwako, Bwana ashughulike nao. Wanakupandia miba katika biashara yako, Bwana ashughulike nao. Wanapanda miba kwenye ajira yako, Bwana ashuke ashughulike na wao. Wanaopanda miba katika hii nchi, sasa hivi kuna watu kabisa wanajenga civil war, vita ya wenyewe kwa wenyewe. Tuanze hapa kupigana sisi na polisi. Makusudi, makusudi, makusudi. Wakujengea chuki hapa. Makusudi ili raia na polisi wachukiane. Civil war ya mtu kama nani? Kama Kongo kule ilivyokuwa. Hivyo hivyo tu. Kainuka mtu anafanya vitu vya hovyo, raia na polisi wamegombana. Vita ikaamka. Au hapa nani hapa wapi hapa? Ni wapi kwa nani Kagame? Nchi gani? Rwanda ndio ile vita ya ukabila. Ni mtu ameamka anaanza kuongea uchonganishi tu. Makabila akaanza Kuchukiana. Vita ikaamka, watu wanauana kikatili hivi. Kwa nini? Chuki ya ukabila imeamka pale. Lakini mtu tu mmoja. Mtu huyu mmoja. Na hapa sasa ninavyoongea hapa Tanzania ndio kuna hali hiyo. Kuna mtu anatuchonganisha kwamba hivi tukose wote. Nasema hivi unakosa mwenyewe. Kuna mtu kabisa anafanya hivyo kwamba na tukose wote. Ndio wenye macho ya rohoni tayari mmeshamuona ndani kwamba tukose wote. Nye si wajuaji. Sasa tukose wote. Anafanya uchonganishi baina ya raia na polisi. Na Mungu afungue akili polisi. Bwana fungua akili ya polisi. Fungua akili ya wanajeshi waone kwamba wanachonganishwa na watu wao. Bwana fungua akili zao zifunguke kwa damu ya Yesu. Fahamu zao zifunguke kwa damu ya Yesu. Wajue kwamba hawa raia ni watu wao na watashindwa kwa damu ya Yesu. Sisi tuko mahali hapa ni Mungu tunamwakilisha. Naomba usimame, simama tuingie kwenye maombi. Tuvunje kila mahusiano mabaya yaliyojengwa juu yako na Ibilisi. Watu ambao Ibilisi ameweka kwako ili uanguke, Bwana kawaondoe kabisa, kawaondoe. Kuna ndugu mmoja ni mtumishi wa Mungu, alafu kuna watu wanainuka ili kumfitini utumishi wake. Bwana akashughulika nao akawaondoe. Bwana akaondoe. Sema ninaondoa na kuyakata mahusiano ya mapepo, mahusiano ya kuzimu ninayaondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakata mahusiano, nakata mahusiano ya watu wabaya, ya vitu vibaya, ya hali mbaya. Naondoa mahusiano ya umasikini, ya hasara, ninayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu kata mahusiano, kata mahusiano, kata mahusiano. Kila mmoja uombe, uombe, uombe. Kule kwenye audio, kila mmoja uombe, usikae kimya hapo ulipo. Kwenye audio omba, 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 omba. Kule kwenye video uombe, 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 uombe. Kule YouTube omba, omba, omba. Kata mahusiano. Kuna watu ambao hujui kabisa ya kwamba ni wabaya, nao wamekuzingira. Kata, Bwana waondoe, Bwana waondoe watu usiowajua wanaokujengea mahusiano mabaya. Kata, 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 kata. Bwana waondoe, Bwana waondoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakata haya mahusiano. Kila mmoja uombe, akili yako iwe hapa, akili yako iwe hapa, uombe, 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 uombe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakata, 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 nakata mahusiano ya magonjwa, mahusiano ya kuletewa watu ambao wanakuelekeza ili ukaumwe, ili uanguke. Nakata haya mahusiano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mahusiano ambayo yanawainua watu ili kuja kuharibu hali yako ya uchumi. Nakata, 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 nakata katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema ninajenga mahusiano ya maendeleo. Sema ee Bwana, naomba unipe mahusiano ya uzima wako, mahusiano ya uhai wako. Sema ee Bwana, niinulie watu, niinulie watu walio wema watakaosema kwa uzima wako, kwa uzima wako. Sema ee Bwana, niinulie vijana, niinulie wazee, niinulie viongozi watakaosimama kujenga mahusiano ya uzima. Hebu omba kila mmoja, inua, inua, omba kila mmoja. Bwana akupe mahusiano, Bwana akuinulie watu, ainue watu ambao watasema juu yako pale kazini kwako, watasema juu yako. Omba, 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 omba. Bwana akuinulie watu ambao watasema juu ya biashara yako. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Bwana, inua watu kwenye nchi hii ya Tanzania, inua watu Bwana Yesu, wainue hawa watu.
Waliofungwa, waliofungwa, waliofungwa kule mapangoni, wakafungwa ili wasione. Bwana, inua watu, inua watu ambao watamshika mkono huyu kijana, huyu baba, huyu mtumishi, huyu mama, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inua watu ambao watamshika mkono huyu mama ili aweze kufanikiwa katika uchumi wake. Omba kila mmoja, omba, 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 usikae kimya. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ninakataa roho ya utoro, roho ya mahangaiko iliyopandikizwa kwa njia ya mtu, roho ya utoro, roho ya mahangaiko, roho ya miba iliyopandwa kwa mtu, hiyo roho naiangamiza kwa jina la Yesu. Hiyo roho ninaing'oa na kuitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Nakataa kuhangaika, nakataa mahangaiko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba, omba kila mmoja, omba sasa kila mmoja, omba, omba, omba kila mmoja. Bwana akatende, Bwana akafanye, Bwana akatende, maana Bwana anasikia maombi yako sasa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roho za mahangaiko katika uchumi, roho za mahangaiko katika biashara, mara umefanya biashara hii, mara umefanya nyingine, hiyo ni roho ya mahangaiko. Toka, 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 toka. Mara umeajiriwa hapa, umeajiriwa pale, umeajiriwa huku, umeajiriwa huku kule. Haya, hiyo ni roho ya mahangaiko. Toka, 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 toka. Mara umesali hapa, umesali kule, hiyo ni roho ya miba inayopandwa na Ibilisi. Toka, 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 toka. Mara leo umekunywa dawa hii, mara dawa ile, hiyo ni roho ya utoro na mahangaiko. Toka, toka, toka. Hebu omba, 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 omba. Omba kila mmoja, usikae kimya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya utoro, toka, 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 toka. Mwachie huyu mama, mwachie huyu kijana, mwachie huyu mtumishi. Sasa leo, sasa leo, sasa leo, sasa, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, naipanda mbegu, mbegu ya makao, makao mema ya afya yangu, ya uchumi wangu. Sema, naipanda mbegu ya baraka kwenye maisha yangu. Sema, napanda mbegu ya kupiga hatua, ya kufanikiwa katika maisha kwa damu ya Yesu. Panda mbegu, panda mbegu kila mmoja, omba, omba kila mmoja. Panda mbegu yako njema, jipandie mema, jipandie kukua. Na panda, na panda, na panda, na panda yaliyo mema, najipandia mema, najipandia mema sasa leo, sasa napanda baraka kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu, napanda, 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 napanda katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo ninapanda. Napanda, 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 napanda katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Funga macho yako vizuri, nyosha mkono juu. Baba mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Baba, nakuja mbele zako sasa kwa ajili ya watu wako, tuko mahali hapa. Bwana, naomba leo ukatupandie yaliyo mema. Bwana, ukatupandie yenye baraka, ukapande uhai, ukapande uzima katika jina la Yesu Kristo. Nami naupanda uzima kwenye saa ya uponyaji, nami naupanda uzima na uhai kwenye majira ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Mapando ya uzima nayaachilia mtaani kwako, nayaachilia nyumbani kwako, nayaachilia kwenye ndoa yako, nayaachilia kwenye afya yako, nayaachilia kwenye kazi yako. Mapando ya kupiga hatua nayapanda leo kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea pando njema, pokea pando njema, pokea pando la ukuaji, ukakue kuanzia leo. Hiyo biashara ikue kwa damu ya Yesu. Hiyo kazi ikue kwa damu ya Yesu, ukapande cheo kwa damu ya Yesu. Hali yako ya mshahara ukapande, na amuru upande mshahara kwa damu ya Yesu. Rapakasando rianda rabasika manda rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Hali yako ya uchumi ya kifedha inaamuru upande kwa damu ya Yesu, upande kwa damu ya Yesu, na kupandisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kupandisha in the name of Yeshua, na kupandisha in the name of Yeshua. Panda, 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 panda kuanzia sasa, na kutamkia uzima.
Na kutamkia uzima. Wewe mwenye ugonjwa wa sukari, mwenye ugonjwa wa presha, mwenye ugonjwa wa moyo, mwenye ugonjwa wa mfupa, mgonjwa wa kiuno, kuanzia sasa na kupandia jema kwa damu ya Yesu, na kupandia mema kwa damu ya Yesu, na kupandia uponyaji kwa damu ya Yesu. Ukapone, ukapone. Huo ugonjwa unaokusumbua, huo ugonjwa unaokusumbua, unaosumbua viuno vyako, unaosumbua via vyako vya uzazi, uachiwe kwa damu ya Yesu. Wewe pepo uliokaa kiunoni, toka, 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 toka. Wewe pepo uliokamata uti wa mgongo, toka kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, naomba sasa ukaonekane. Yesu ukatende, Yesu ukafanye, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Bwana, ee Bwana, niunganishe na uchumi, nipe roho ya kufanikiwa katika fedha. Sema nikashike fedha, maana wewe Bwana, maana wewe Bwana, maana wewe Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako, na unampa yule umpendaye. Sema, ee Yesu, niko mbele zako, naomba unipe upako wa fedha, nikashike fedha, nikashike fedha, nisiwe masikini. Sema, ee Yesu, niwezeshe kushika fedha, nikuinue wewe, nikuabudu wewe, nikutukuze wewe, nipandishe viwango vya fedha ili nikuabudu wewe na nikuinue wewe. Kaa kimya, alafu shika sadaka yako. Kila mmoja ushike sadaka yako kama ni zaka kwenye bahasha, alafu kae kimya. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna umaskini kwenye madhabahu hii, maana Bwana anatuwazia mema. Maana Bwana humbariki yule apendaye. Bwana huwainua watumishi wake kutoka mavumbini na kuwaketisha kwenye meza za wafalme. Bwana anatakiwa akuinue. Mkristo haitakiwi uwe masikini. Umasikini ni ugonjwa. Masikini ni ufukara, hupaswi kuwa masikini. Bwana anatakiwa akuinue, maana Mungu ameumba ulimwengu huu ili wewe umiliki, ili wewe mtu wa Mungu umiliki, usiishi maisha ya ufukara. Nami siku ya leo nataka nikuombee na Bwana aweze kutenda kwako. Bwana afungue hiyo kazi yako. Bwana akupe kazi mpya, akupe biashara mpya, akupe ajira mpya ambayo utapiga hatua, ajira ambayo, kazi ambayo utafanya maendeleo. Haleluya, haleluya. Funga macho yako vizuri. Zaka unashika na mkono wako wa kulia. Sadaka ya kawaida shika na mkono wa kushoto. Bwana aweze kutenda. Yanda rabasika. Mando rianda rabasika. Manda riando rianda rabasika. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Baba, niko mbele zako. Ninaomba Yesu kwa ajili ya watumishi wako na watu wako walioko mahali hapa, wameshika hazina zao. Bwana, mfanyie connection ya fedha huyu mama, mfanyie connection, mfanyie muunganiko wa fedha huyu kijana, mfanyie muunganiko wa fedha huyu mtumishi. Bwana, mpe muunganiko, akamiliki, akamiliki, akashike fedha. Umasikini ukae mbali na yeye. Yantarabasika, mantarabasika, yando riandarabasika. Kwa jina la Yesu Kristo, navuta upako wa fedha leo, navuta roho ya fedha leo, ukashike fedha, watu wakuletee fedha, watu walete, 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 walete. Amefanya biashara apate wateja. Rapa kasanta rianda rabasika. Aliyeajiriwa mshahara upande kwa damu ya Yesu. Yanta rabasika, kwa damu ya Yesu Kristo. Aliyeajiriwa posho ziongezeke. Rapa kansando rianda rabasika, kwa jina la Yesu Kristo inaamuru upande viwango vya fedha leo katika damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, mpandishe huyu mama, huyu kijana, huyu mtumishi. Mpandishe Bwana Yesu huyu ambaye muda huu anatazama mahali hapo kwenye YouTube. Baba, naomba muinue huyu mtumishi wako, huyu kijana, huyu mama, huyu mzee, huyu mtoto. Bwana Yesu muinue, akuone wewe kwenye madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kufanikiwa, pokea nguvu ya kufanikiwa, pokea nguvu ya baraka Katika jina la Yesu Kristo, haleluya, amen.